Joe Berry. Kama ambavyo unafahamu, hapa katikati kuna video clip ambazo Z Anto alizipost, lakini pia zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Z Anto akiwa amemshika kiuno Nicole Joyberry, alafu mwisho siku Nicole Joyberry akawa kama amemind hivi, akapost kwenye Instagram account yake na kumtukana sana Z Anto na kumwambia aache kiki za ajabu, aache kiki za kijinga na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo kwenye line ya simu tuko na Z Anto, tunataka tumsikie. E bwana, ile situation ilikuwaje kuwaje? Nini ambacho kilitokea pale mpaka tukaona mambo yanakuwa kama hivi ambavyo yametokea? Z Anto, inakuwaje?
Fresh fresh, niambie.
Kama kawa kaka.
Nashukuru Mungu niko good kabisa isha.
E bwana, mambo yanasemaje ndugu yangu?
Ah, alhamdulillah sio mbaya. Mwaka sio mbaya, tumefungua vizuri tu.
Ah, heri ya mwaka mpya bwana.
Nashukuru Mungu nawe pia bana.
Sema kaka, mwaka mpya umeuanza vizuri.
Ah, nashukuru Mungu kwa sababu na afya nene, mipango naenda sio mbaya.
Okay. E bwana, hapa katikati tumeona kuna ishu ambayo imetokea kikuhusu wewe mzee wangu pamoja na Nicole Joyberry. Sasa imezua maneno mengi sana kwenye mitandao mpaka tukaona Nicole ana post sisi kwenye Instagram account yake na kuanza kukwambia sijui uache shobo, sijui uache kiki za ajabu na vitu vingine kama vile. Mimi napenda kufahamu na Watanzania wanatamani kufahamu na kusikia kutoka kwako Z Anto. Cha kwanza, wewe na Nicole Joyberry uhusiano wenu ukoje? Ni washikaji ama sio washikaji? Maana alikukataa unajua.
Hapana, sisi sio washikaji bana.
Sio washikaji.
Sio washikaji.
Okay.
Tumeonana kwa muda mfupi sana, hatuna ushikaji.
Mlionana wapi?
Ah, tulikutana katika party fulani ya Rashida, hii ndio ilikuwa mara ya kwanza tunakutana. Lakini mara ya pili tumekutana, kuna wito tuliopokea kutoka kwao, kutoka kwake.
Kwake Nicole Joyberry alikuita wewe?
Ya alituita, aliniita mimi na timu yangu, Marcelo na timu yangu fulani. Sawa, kwa alituita katika wito wake, so tukaenda kupokea wito. Kwa mazingira hiyo kila kitu kilitokea hapo yani. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya pili kukutana na kufahamiana, maana tulifahamiana vizuri kutokea hapo.
Ah,
Baada tofauti na hapo hatujai kukutana kokote.
okay. Sasa yeye alikuita kwa ajili gani na timu yako Z Anto?
Ah, hii naomba niifunge kidogo hii story kwa sababu kuna mambo mengi kidogo yako hapo. Labda pia kuna mchakato kidogo wa hitilafu ambazo tayari zipo.
Ah. Ah.
Naomba niache kidogo kwanza hii issue.
Okay.
Yeah.
Sasa ilikuwaje Z Anto ndugu yangu kamshika kiuno mtoto yule? Nini kilikuwa kinaendelea kwanza siku ile? Kwa sababu da, unajua bwana, maneno ni mengi sana mtandaoni Z Anto. Alafu inaonekana kama wewe amekukataa hivi, alafu sijui kama ulikuwa unaleta shobo na vitu kama hivyo. Kila mtu ametafsiri kivyake. Ilikuwaje ni mpaka ikatokea situation kama ile tukaona umemshika kiuno, video zikasambaa kwenye mitandao alafu akareact?
Ah, nisemeje, kiuno si sehemu ya mwili tu bwana, ni kama kushika mkono tu kawaida. Sidhani kama ni issue na nini, sidhani kama ni issue kubwa design hizo. Ila nilikuwa na mcontrol kwa sababu ile siku tulipokutana ilikuwa night kidogo kama mida saa 4 saa 5 tulianza kukutana kuanzia muda huo. Lakini kwa sababu ilikuwa ni siku ya mwaka mpya, walipenda kujiona na sisi pamoja na tufunge mwaka na kufungua mwaka pamoja. Kwa hiyo tulijiona, watu tukala pamoja, tukanywa pamoja design hizo. Tukatoka sehemu, tulienda kiwanja cha kwanza, tukatoka hapo tukaenda kiwanja kingine tofauti, siku huko. Mpaka panakucha sisi pamekucha sisi tuko ndani ya club.
Ehe.
Sawa, tuna watu wanakunywa, wamefurahi design kama hizo. Sawa, maana ilikuwa ni siku ya bata mwanzo mwisho.
Ehe.
Lakini katika mazingira ya kutoka tayari, unajua mimi situmii kilevi chochote, mimi situmii bangi, situmii pombe, situmii sigara, kilevi chochote, sawa.
Ndiyo Z Anto.
Lakini takriban watu wote ambao tulikuwa katika hiyo team tulikuwa watu wengi, takriban hatupungui watu 6 7, yani tulikuwa design tuko wengi wengi kidogo, kama 6 au 7.
Ndio.
Katika team tuliokuwa nao takriban watu wote ni wanywaji, wote walikunywa, wote na wote walipendeza yani.
Kwa hiyo peke yako tu wewe ndio ulikuwa hujanywa mzee wangu.
Sawa. Kasoro mimi peke yangu ambaye ndio sijagusa kilevi cha aina yoyote.
Ehe.
Sasa katika mazingira ya kutoka, yule mtoto wa kike nadhani mwili wake unauona jinsi kama alivyo yani.
Eh.
Kwa sasa mayowe yakawa mengi, nini shangwe zikawa nyingi, design hizo hapo.
Ehe.
Kitu ambacho nilijaribu kukifanya sababu tulikuwa tunatakiwa tuwahi kuondoka, sababu ilikuwa muda kama saa 1 asubuhi nadhani.
Eh.
Tuwahi kuondoka, tukapiga kelele sana kwamba anatakiwa dadake alikuwa anatakiwa awahi kazini, dadake Nicole, sawa.
Ehe. Eh.
So akawa tunajaribu kumcontrol Nicole kwa sababu pia alikuwa yuko maji sana. Tumvute aingie katika gari. Hii story yote ndio ilikuwa iko hapo. Na hata mwanzo sijui mazingira ya kushoot, sijui kufanya nini, kufanya nini.
Aha.
Nadhani kama utakuwa umeangalia, unajua tatizo ni kwamba watu wanavyoziangalia hizi clip, tayari wao wanachokiangalia wanaangalia ile pale chini ya kiuno ndo kwenye shida.
Ehe.
Wakishaangalia hapo wanaita tafsiri tofauti, lakini kwa kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale nilikuwa na mcontrol Nicole kwa sababu kuna watu walikuwa anajibisha nao kidogo.
Eh.
Aha.
Kitu ambacho kilikuwa kinatuchelewesha zaidi kuondoka pale, na dada yake alikuwa analalamika zaidi.
Aha.
Sawa. Kwa sasa nikamfuata Nicole katika hali kumtoa, yani asiendelee kuongea. Nikamvuta kuja naye katika gari. Sawa. Na kweli ilifanikisha hilo. Nadhani clip zangu zote zinajionyesha. Ingawa misemo tofauti tofauti, nadhani kuna vitu vingine mimi nasema yaani vimekuja baada ya kuona matokeo. Sasa unajua mara nyingi wabongo wambea ukiwapa picha story watengeneza wenyewe.
Aha.
Sawa. Kuna mtu alikuwa na shoot ya matukio. Sawa.
Ambaye ni nani huyo Z Anto?
Kuna miongoni mwa watu ambao tulikuwa pale. Sawa.
Yaani washikaji zako, kwa maana ya kwamba washikaji zako.
Wengi siwajui kati hao.
Eh?
Sawa. Wengi siwajui katika hao.
Ila ni watu ambao mlikuwa mna have fun pamoja.
Lakini tulikuwa pamoja. Tulikuwa pamoja ya katika mzunguko huo.
Okay.
Sawa.